Mpigie mwanaume.
Mpigie, mpigie.
Ampigie aongee naye.
Sasa huyu ataongea naye nini tena? Hauna haja kuongea.
Mpigie amwambie aje afuate watoto wake.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan Oneseven, the king of relationship contents, na hii ni maabara ambayo wengi wanaitafuta, maabara ya mahusiano, mahali ambapo tunafanya tafiti mbalimbali za kimahusiano kwa lengo la kupata majibu, tujue nani mtata na nani mkorofi katika mahusiano. Leo niko na my brother, yeye amekuja na mke wake, ni mke wake wa ndoa kabisa, na ndoa yao ina almost mwaka mzima, lakini kuna masekeseke ambayo hayaeleweki. Nikamwambia njoo maabara tujaribu kuongea naye, na uzuri dada alikuwa naye very positive, na yeye alikubali, niko tayari kuja huko maabara. Brother, nakwaje?
Fresh.
Karibu sana.
Asante sana.
Dada, karibu sana. Aha. Brother, mimi nadhani bila kupoteza wakati, aha, tungeweka kila kitu wazi, kwa sababu hata mimi mwenyewe uligoma kuniambia nini kinakusibu, lakini dada pia naye anasema hajui nini kinakusibu. Basi ungetuweka wazi kwa kuwa kamera ipo on, ili tuendelee tujue nini tatizo na namna gani tunaweza kulisolve. Karibu sana.
Asante bwana bro, samahani kwanza kwa usumbufu.
Ndio.
Mimi hapa nimekuja bwana na mwanamke wangu simuelewi.
Ndio.
Nimepata taarifa kwanza, ilianza kusikia taarifa mbali sana kwa rafiki zangu, ananiambia bwana unazungukwa pale nyumbani. Huku na huku, nikafanya uchunguzi, kaja kugundua huyu anatumia simu kisirisiri.
Anatumia simu kisirisiri. Kwani haruhusiwi kutumia simu au?
Ana simu yake nyingine ya siri, ana simu yake ya kawaida na nyingine ipo ya siri. Ushaona?
Ya siri ambayo wewe huijui.
Ndio.
Ya biashara au?
Sio ya biashara. Hiyo simu inavyoonekana anatumia kapewa na mwanaume wake mwingine. Kwanza mwanamke msaliti.
Ndio.
Ushaona? Alafu kapewa simu na mwanaume wake, wewe anamsalitia.
Da. Aeleza brother, usiwe na hasira na hapo usije ukajibu hata kuinua mkono au kufanya chochote. Don't fight in the laboratory. Endelea tu kutuambia nini kinachokusibu. Then kwa kuwa yeye yupo hapa ataeleza.
Hiyo simu kwanza mimi nimepata kwenye kabati, alikuwa kaificha. Mimi siku ile nilikuwa natafuta dokumenti zangu. Nikaiona simu, hii simu ya nani? Kuichukua kucheki ile simu ina namba hii moja, wewe amini bro. Yaani line nzima Namba moja tu, hiyo namba yenyewe kamsave Baba Ikramu, alafu hiyo Ikramu unamjua nani?
Simu ina namba moja.
Ikramu mwanangu, sisi tuna watoto wawili mapacha kwenye ndoa.
Wewe na huyu mna watoto wawili mapacha. Ambaye ndo
Tuna watoto wawili mapacha, Ikramu na Akramu.
Ikram na Akram. Na hiyo simu ya siri ulikuta imeseviwa namba Baba Ikram. Sio namba yako sasa uliangalia?
Sio mimi, sio mimi. Mimi bro namba zangu nazijua. Yaani wanawake hawa rafiki yangu.
Usianze kutupa lawama kwa wanawake. Hapa mwanamke ni mmoja. Ukisema wanawake unawajumuisha wengi na kitu ambacho hakitakiwi. Tatizo yani sasa baada ya kukuta hiyo Baba Ikram, yani ilikuwaje mpaka ukaona kwamba, na ulijuaje hii simu ni ya kwake yeye?
Simu ya kwake, simu haiwezekani ikae kwenye kabati. Ndani tupo wawili, tuna watoto wawili, basi nani mwingine anaishi, tunaishi naye mule ndani.
Da, pole sana brother.
Alafu simu nimekuta kwenye kabati lake, ile simu kuiangalia message nakuta mtu amuita Baba Ikramu mke wangu, yaani huwa anaitwa mke wangu na mwanaume mwingine au ana ndoa nyingine. Tumuulize hapa tujue leo.
Na ndoa yenu ulisema ina muda wa mwaka mmoja.
Ndio.
Na mmebahatika kupata watoto wawili ambao wana umri gani?
Wana mwaka mmoja.
Kwa hiyo ndoa ina mwaka mmoja na watoto na mwaka mmoja. Maana yake mliwapata nje ya ndoa au ndani ya ndoa?
Kwa watoto kabla ya ndoa kwanza huyu alikuwa na mimba ndio ikabidi tuoane.
Mimba ndio ilipelekea muoane. Sasa wewe mahusiano yako na huyu dada yana muda gani?
Mahusiano yangu mimi na huyu tumeanza mbali toka tupo chuo.
Mmesoma wote chuo.
Huyu mwanamke rafiki yangu da, wanawake kweli wasaliti. Nimekuta basi zile message anaitwa mke wangu, sijui mume wangu, vipi watoto wanaendeleaje huko? Yaani wewe mwanaume anaulizia watoto wangu eti.
Aelezea tu brother, brother, punguza tempo, wewe jaribu tu kuelezea. Kikubwa kweli tutaujua, hamna kesi imewahi kufika hapa ikashindikana. Wewe kikubwa elezea, tutampa nafasi naye aelezee ili tujue kila kitu. Na ndio maana tukaita maabara ya mahusiano. Tunafanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kupata majibu.
Yaani inavyoonekana huyu kaanza kuongea na da, yaani kwa maana mimi wale sio watoto wangu. Mimi pale mimi nime da.
Sasa bado huna uhakika. Kwa hiyo jaribu kujikeep katika kuelezea tukiwa tunatafuta uhakika.
Yaani bro rafiki yangu da, na mimi nashindwa hata kuzungumza huyu mwanamke huyu.
Basi sikia, sawa. Dada, kwa upande wako nadhani umemsikia ambacho mume wako kilichomfanya akulete hapa, kwamba amekuta simu ya siri, unawasiliana na mtu kuhusu watoto, umemsave baba Ikram, na ikiwa baba Ikram ndiyo yeye na namba aliangalia sio yake. Sasa nakupa dakika moja na wewe hapa katika stopwatch yangu ujaribu kutuelezea imekuwaje kuwaje na anachokisema je, kina ukweli wowote? Naomba nikupatie mic. Karibu sana.
Asante. Kwanza hicho anachokizungumza mume wangu sio kitu cha ukweli hata kidogo. Nampenda sana mume wangu. Yaani ninampenda kuliko. Yaani kwanza hivyo vitu anavyoviongea ni simuelewi anachokizungumza kwamba sijui nina simu, sijui nani. Hicho kitu mimi hakuna. Simu ambayo natumia anaifahamu. Na pia hiyo simu kaninunulia yeye.
Unayo?
Simu ninayo ndiyo.
Tuoneshe.
Ipo.
Huyo anasema ana simu moja brother.
Ona simu moja. Ona simu moja wewe.
Mume wangu. Hebu vuta kumbukumbu vizuri. Nani amenunulia ile simu ambayo natumia?
Achana na hiyo ambayo unatumia, nyingine una simu ndogo wewe?
Sina simu nyingine mimi mume wangu.
Una simu ndogo wewe?
Sina simu nyingine.
Kwa hiyo simu uliyoikuta kabatini ya nani?
Yaani labda tu ya yule msichana wa kazi ambaye yuko pale nyumbani. Lakini mimi
Ndio aingie chumbani, aingie chumba tunacholala mimi na wewe.
Mume wangu.
Na aweke simu zake kwenye kabati lako wewe.
Hebu mume wangu nisikilize nikwambie.
Una ndugu naye gani wewe?
Nisikilize mume wangu. Ile labda mfanyakazi labda alivyokuwa anaweka nguo za watoto kaweka. Lakini mimi sina simu nyingine mume wangu. Yaani kwanza simu yangu tunayotumia password unaijua. Kwa nini nikufiche? Mume wangu, hebu naomba uniambie.
Wewe una simu nyingine?
Sina mume wangu, mimi siwezi kudanganya.
Bro, unamsikia ana simu nyingine?
Sasa sikia, labda ungejaribu kutuelezea. Tuhuma anazotoa kweli au sio kweli?
Sio kweli. Yaani kila kitu hicho ni vitu ambavyo mimi sivielewi, kwanza sio vya kweli.
Bro, mimi siwezi kuja hapa, mimi sio chizi, siwezi kuja hapa sina ushahidi. Huyu mwanamke huyu. Hii simu ya nani? Hii simu ya nani?
Hiyo simu ndio hiyo.
Ndio hii.
Ndio hiyo simu ya siri.
Muulize ya nani? Muulize ya nani? Hii simu ya nani?
Naomba nipatie samahani. Bana mtazamaji, hiyo simu anayolalamikia blaza kwamba ni simu ya siri ambayo mpenzi wake alikuwa anatumia, mke wake tuseme, amemkuta nayo ni hii hapa. Ni hii hapa hii. Ni simu ndogo, sawa? Ipo hapa. Dada, samahani, naomba utolee maelezo kidogo juu ya hii simu hapa. Ni simu ya nani kama sio yako, kabla hatujaifungua? Kwa sababu kuna wenzako wanakujaga hapo hivyo hivyo, nawaambia ni bora tuongee tumalize, yaani tusitumie nguvu kubwa yeye hivyo, na utampa hasira mume wako. Hii simu ya kwako sio ya kwako?
Kusema kweli hiyo simu sio ya kwangu. Sio ya kwangu.
Dada, hii simu sio ya kwako au ya kwako? Na wajua watu wenye tabia kama zako. Wewe weka wazi, simu ya kwako sio ya kwako.
Yaani ninachokizungumza, hiyo simu sio ya kwangu.
Brother, una uhakika hii simu ni ya kwake, si ndio?
Simu ya kwake, simu kabatini imefuata nini hiyo simu?
Mume wangu, nishakuelekeza. Simu labda ni ya msichana wa kazi. Labda tumuulize msichana wa kazi.
Afate nini chumbani kwetu, afate nini?
Kwani zile nguo anazokuwa anafua nani anapanga? Si yeye mwenyewe ndo anapanga?
Kondo kaacha na simu yake kabatini.
Mume wangu, mimi sina simu nyingine.
Huyo mfanyakazi ana mwanae anaitwa Ikramu, ana mtoto yule. Ana mtoto yule.
Au tu huyo mdada wa kazi tumpigie labda tumuulize labda kama ana simu ndogo.
Fanya hivyo, fanya hivyo bro.
Dada, Tumpigie tumuulize huyo mfanyakazi kama hii kama ni simu yake au?
Sidhani kama atakuwa karibu na simu sasa hivi.
Sasa swala la kutokuwa na simu karibu au la, si analijua yeye. Sisi tumpigie hapa tumuulize kama ana simu ndogo.
Yaani mimi ninachoona kitu kikubwa sana ambacho ni rahisi. Mume wangu niamini, hii simu mimi sio ya kwangu. Mimi nakupenda mume wangu. Siwezi kufanya vitu vya ajabu. Kwani nakosa nini kwako? Kipi ambacho unakosa? Kila kitu unanipatia. Hebu naomba uniamini. Yaani hii masuala kutiana aibu, hebu angalia umenileta sehemu kama hizi napata aibu. Umpige msichana wa kazi hapa, yaani tunatiana aibu hata kwa majirani mume wangu. Kwa nini usiniamini? Hebu niamini mke wako. Baba Ikram. Nakuomba naomba uniamini. Sawa? Please.
Basi sawa brother. Sasa maana hapo naona dada anajaribu kukushawishi uwe upande wake. Sasa sijajua kama tuendelee na kazi au tayari umeshamwamini kwamba simu sio yake.
Bro, kuna ushahidi umo kwenye simu. Mimi hata simu nije nawapa ya nini?
Bana dada, kwa kuwa umeshindwa kuweka wazi, sasa mimi nitaifungua hii simu. Maana hii simu nishatoa lock mtazamaji. Kwenye names of course kuna namba moja. Ni kweli kuna namba moja na kuna line moja. Hii namba imeseviwa Baba Ikram. Ni kweli imeseviwa Baba Ikram. Hii hapa. Kuna namba moja na yenye line moja. Dada, huyu Baba Ikram labda unaweza katolea maelezo kidogo, unamfahamu?
Sijui hata nizungumzie nini. Yaani hicho mnachokizungumza mimi hata sikielewi. Yaani anachokizungumza mume wangu na hicho unachokiona huko mimi sasa sielewi.
Kwa hiyo na hii simu pia huijui?
Mimi sijui hiyo simu.
Sawa. Basi sasa hapa brother, of course hakuna message. Ulizikuta ukazifuta au yeye mwenyewe labda alizifuta au?
Hamna message humo.
Hamna message, empty, message empty. Usikute alishajua kwamba hii simu unayo, akakuvizia, akafuta ushahidi. Si ndio dada?
Sina yani.
Yeah. Yeah bro.
Afu dada, Tumpigie.
Tumpigie huyo kwenye simu. Tumpigie tuone.
Dada, kabla hatujafika hatua ya kumpigia, mbona unaweza ukaweka wazi tu kwamba huyu wa kwenye hii simu, huyu Baba Ikram ni yupi? Au kama hata kama kuna kaka yako ana mtoto anaitwa Ikram useme. Alafu kitu kinachonishangaza mimi dada, mbona sisi watu weusi hatuna tabia ya uongo uongo? Eh? Unajua ukifanya tabia za uongo unatudhalilisha si watu weusi, tunaonekana waongo waongo. Weka wazi, huyu unamfahamu au mfahamu, kabla hatujatumia nguvu yoyote hiyo, sijui ya kumpigia mara nini, sema tu.
Sawa. Naomba niwe muwazi.
Eh? Unaomba?
Naomba niwe muwazi.
Ngoja nikupe hii hapa.
Naomba niwe muwazi. Lakini ninachohitaji mume wangu, yani tukitoka hapo kuwe na amani. Sawa? Ni promise.
Huwa unataka amani gani? Sema sema.
Ndio maana nimeanza kukuomba mume wangu. Kiukweli mimi hiyo simu ninaifahamu.
Unaifahamu je sasa?
Kabla mume wangu hajanioa na tujaingia kwenye ndoa, nilikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Hata yeye mwenyewe anamfahamu. Sema kwa vile hakuwa na future na mimi, kwa hiyo sikuweza kuendelea naye kwenye mahusiano. Bahati nzuri mume wangu ndo akanioa huyu hapa. Sasa hiyo simu hiyo, yule mtu wangu wa zamani kabla hajanioa aliniletea kama zawadi tu.
Sasa dada, zawadi kwa zawadi yenyewe ndio hii. Zawadi ndio hii zawadi. Sawa, endelea.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa situmii sana hiyo simu kwanza.
Unakubaliana na maelezo brother?
Oh, mwanamke anaongopa huyo.
Ah, usilie brother, usilie. Usilie. Ah. Umesikia brother? Hebu dada nisaidie kwanza yenyewe. Umesikia Dani brother? Ukiwa unalia na unaharibu, usifanye hivyo brother. Mtoto wa kiume alie, afu ukizingatia pale kuna kamera. Umeona? Tumewasha kamera pale, hutakiwi kulia.
Bro, mwanamke mimi nimempa kila kitu anachotaka huyu bro. Ah.
Usilie sasa mwanangu. Unajua si mbona si yani umesikia mwanangu? Bro. Usilie. Sasa ukilia utashinda hata kuendelea kaka.
Wewe unajua nini wewe?
Brother, don't cry in the laboratory. Na kuomba please usilie. Na hata kwenye katiba ya wanaume unakuwa unavunja sheria. Mwanaume hawezi kulia kwa ajili ya mapenzi. Tena unalia mbele ya kamera, sio kweli. Tumekuja hapa kwa lengo la kusovu, umeona? Lakini mke wako ametoa maelezo kwamba hii simu alikuwaga na mwanaume wake wa huko nyuma ambaye ameachana naye, alimletea zawadi. Simu yenyewe kwa kweli jamani, cheki hii ndo zawadi. Ndio maana nimekuuliza haya maelezo yake, unakubaliana nayo? Maana ndio yameishia hapo.
Sema ukweli.
Dada, kuna ukweli mwingine au ukweli wako ndio huo huo?
ukweli au
Mimi ukweli wangu ndio huo tu mume wangu. Mimi siwezi kukudanganya. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda. Eh. Yaani kwanza tunabidi niendelee vipi kwa sababu hata Ila mimi nachokielewa mume wangu, yani hiyo mimi hiyo simu yani sio kwamba ndo naitumia naongea naye, ndio maana umeikuta kule, siitumii mara kwa mara mume wangu. Yani naomba unielewe, nakuomba mume wangu.
Sasa kama huyu ni mpenzi wako wa zamani, kwa nini sasa ulimsave Baba Ikram? Au hii namba ambayo umesave sio ya kwake ambaye amekupa simu?
Sasa hapo kwenye hiyo line mimi ndio sijui.
Na sio line yako na uifahamu.
Mimi sifahamu. Yaani toka alivyonipa hiyo simu, alivyoniletea kama zawadi, sijawahi kuitumia wala sijawahi kuweka line humo kwenye hiyo simu. Hiyo line mimi.
Kwa hiyo line ya nani?
Labda kuna mtu labda tu aliiba simu akawa anaibia kuweka line atumie.
Inawezekana kwa sababu pale kwenye nyumbani kwetu wanakuja wageni wengi, wanakuja ndugu zake, wanakuja ndugu zangu, umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuelewa, mara nyingi mimi nashinda kwenye biashara zangu, mume wangu anakuwa yupo kazini. Huwezi kujua labda mtu ametaka kutugombanisha tu na mume wangu.
Kumbe wa muongo huyu. Huyu sikasema simu ya mfanyakazi.
Mara simu ya mfanyakazi dada, mara sijui ulipewa zawadi na mwanaume wako wa zamani. Huyo mwanaume amesema unamjua, ni kweli unamjua?
Simjui mimi mwanaume wake nani.
Huyo mwanaume anayemjua huyu ni kweli anamjua au umeongea tu basi?
Sema tu atakuwa amesahau. Kwa sababu tulikuwa tunasoma wote chuo hiki kimoja.
Na huyo jamaa.
Pamoja na mume wangu. Anafahamu. Sema kwa sababu tu hayuko sawa saizi, hawezi kueleza chochote. Lakini kiukweli mume wangu mimi hapana. Yani simu naifahamu kweli, lakini sikuwahi kuitumia, ilikuwa tu kabatini kama vile ulivyoikuta basi, lakini hivyo vingine mimi sivijui.
Basi mimi naona tungejaribu kuangalia usajili, maana si unaweza ukaangalia usajili kwa kupiga ile nyota 106. Tuangalie usajili wa hii namba, alafu tutaona imesajiliwa kwa majina gani, kwa sababu dada anadai sio namba yake, itakuwa amesingiziwa. Kwa hiyo hatuna budi kuangalia usajili. Nyota 106 leli. Dada, una uhakika kabisa sio simu yako?
Hapana, hapana.
Kabisa?
Hapana.
Ah, sawa. Basi mimi ngoja nikupe hii mic ikae kwa hapa hivi. Angalia usajili namba 1. Bana, naangalia usajili eh. Namba hii imesajiliwa kikamilifu kwa mfumo wa alama za vidole kwa majina ya Ashura Swalehe Juma. Narudia tena, labda nitakuwa nimekosea. Namba hii imesajiliwa kikamilifu kwa mfumo wa alama za vidole kwa majina ya Ashura Swalehe Juma. Furahia. Ashura ni nani sasa? Blaza, huyu Ashura ni nani? Sio jina lake.
Muulize anaitwa nani?
Dada unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.